Utazidi kuteseka mpaka lini? Inatakiwa uwe na nguvu kushinda wengine. Na hilo jambo naongea mimi na wewe, ni siri yetu baina yangu mimi na wewe, nisisikie mahali pengine. Unanielewa?
Samahani mkuu, talirekebisha hii, taliweka sawa.
Sasa ninachotaka ufanye hilo jambo kwa wakati, haraka sana, kwa sababu mimi mwenyewe nahitaji nguvu zaidi.
Sawa mkuu, nimekuelewa. Sitarudia tena kuangusha.
Uchawi nao kazi.
Fani.
Uchawi nao kazi.
Fani.
Uchawi nao kazi.
Fani.
Uchawi nao kazi.
Fani.
Anga zuri, wingu linapita, moyo wangu unasaka hatima.
Kila hatua, kila ndoto yangu nikiwa peke.
Wewe Dulla, vipi, mbona unaendelea na haya mambo? Mambo gani haya?
Kwa kaka, tuseme uelewi ninachokifanya. Si natengeneza vitu vyangu vikae sawa.
Kumbe bado unaendelea na mambo ya uchawi. Eh? Haya mambo sio vizuri. Wewe unajua wazazi wetu walikuwa kwa sababu gani? Walikuwa kwa sababu ya uchawi. Wazazi wetu walikuwa naye, wakafanya sana uchawi, baadaye wakafa. Sasa hivi tunakaa wenyewe, na wewe bado umeishikilia. Kuwa achana na hivi vitu bana.
Kaka, wajua mimi sikuelewi kabisa unachokizungumza. Sawa, wewe uliacha wewe kwa mpango wako, sio kwa kuwa uliacha na mimi ndo niache. Kaka, kila mtu anaishi maisha yake, naomba tusiingiliane kabisa kwenye mambo yangu.
Anga zuri, wingu linapita, moyo wangu unasaka hatima.
Kila hatua, kila
Vipi mwanangu Maso?
Ishi mwanangu.
Kama kawa.
Kama kawa.
Maso, nimekuweka sana mwanangu.
Poa, sema nini? Mwanangu mimi na changamoto. Jana mwanangu niko magetoni hivi nimesikilizia. Nishamaliza zangu kupiga matizi, kulikuwa na lisomi nalipiga matizi. Sasa nikawa nimejipoza pale kwenye bedi, nimelala. Ah, mwanangu sielewi, nimetoa usingizi mzito ule. Nakuja kuamka hivi, najikuta nipo nje mwanangu, nimelala nje, sielewi.
Upo nje?
Kwa babu sasa nikutanie vipi mwanangu? Mazingira ndio yamekuwa hivyo, afu sasa yenyewe nimekuja kuamshwa na sister mwanangu, tena akanimwagia maji.
Hao wazazi unaowazungumzia wewe, uchawi waliokuwa wanaofanya ni uchawi wa zamani, sio uchawi wao ufananishe na uchawi wangu. Na wao walikufa kupitia huu uchawi kwa sababu ya uzembe wao. Kwa hiyo hebu usitake kunifananisha mimi na wazazi wako, sawa kaka?
Uchawi wa sasa na uchawi wa zamani na wa sasa ni upi? Tena hayo mambo bana. Hebu nikushauri kitu, achana na hayo mambo, tudili na mambo ya sasa.
Achana na mambo ya uchawi, havina maana kabisa.
Kaka, waliokufa ni wazazi, sio mimi. Yaani sahau kabisa kuhusu mimi kufa kupitia uchawi. Alafu huna cha kunishauri. Yaani unayoongelea yanapitia hapa, yanatokea huku. Kwa hiyo tusifuatiliane. Wewe ulikuwa unatoka, hebu endelea tu na safari zako, maana utaongea sana na mimi siwezi nikakuelewa.
Anyway, ngoja mimi nitoke sababu nilikuwa na haraka, ila hivyo vitu hebu fikiria basi.
Ha, ngoja mimi niende tuone mwisho wa hiyo kitu uko wapi.
Sasa hiyo issue gani mwanangu inakuwa hivyo?
Sema mwanangu, hiki kijiji chetu ni noma sana. Kipindi sisi tunazaliwa hapa, umeona haya mambo hayakuwepo kabisa. Yaani tumeenda mjini tu miaka 2 tumerudi hivi, na hapa kijijini hamna hata kanisa. Yaani ningekupeleka angalau uende wakakuombee. Sema nini?
Ndio.
Usiajaji sana, wewe yapotezee tu mwanangu.
Sema mwanangu, hii chini mwanangu, hilo swala zito mwanangu, hii haijaitokea mwanangu kitu kama hicho. Yaani unalala ndichi unakuja kujikuta upo nje mwanangu, maisha ya kweli ndio yanakuwa hivyo.
Wewe vumilia tu mwanangu, wewe mwenyewe jembe. Lakini kumbuka hapa ni kijijini kwetu. Kumbuka mkata kwao ni mtumwa. Tasikia, mimi nilikuwepo hapo nimechili mageto.
Ndio.
Kaa naandika vesi fulani hivi. Ngoja nikusikilizishe uone kama unaweza tukaiunganisha pale kaka.
Wanalo basi tusikie.
Eti baby ni wewe ulofanya ni waone wengine kaushenzi, sitaki nichezewe, maana moyo wangu kwako ushatulia, hata kama sina pesa, ila kwako ndo nimependa hivyo, wasije kuteka, utanipa hilo pigo la roho. Kwenye moyo wangu ni wewe, kwenye akili yangu ni wewe, kwenye moyo wangu ni wewe, kwenye akili yangu ni wewe.
Oya, oya, wewe imekaa mwanangu, fundi sana wewe mwanangu.
Sasa sikia mwanangu, Tumtafute mwanetu JB.
Ndio. Hakika mwanangu.
Sasa sikia, mimi hapa ngoja nisikilizie mageto, au kama vipi tuende tukasikilizie mageto. Mimi mwenyewe bado sijabonya.
Sema nini mwanangu?
Eh.
Kwa vile kuja kukwambia hivyo afu nimetoka maskani sister yenyewe sijamtilia maneno kwamba natoka hivi naenda.
We mtoto, hivi we mtoto, kwa nini unafanya vitu vinavyokuzidi umri?
Kwani wewe ulitaka nifanye nini?
Unajua wewe ni mtoto mdogo sana kwangu. Kwa nini umemshikilia mdogo wangu kwenye mambo ya uchawi?
Wewe mdogo wako nilimuita au alikuja mwenyewe?
Sikiliza mtoto, nikwambie, nakuomba achana na mdogo wangu. Endapo ukiendelea na kumshikilia mdogo wangu kwenye mambo ya uchawi, tutaonana wabaya.
Hey. Unanitisha mimi? Yaani mdogo wako wewe sijamuita, sijui unanielewa? Alikuja mwenyewe kwa kuipenda hii kazi, umeelewa? Eh? Sijamuita. Halafu endelea kunifuatilia na maisha yangu, nitakufanyia kitu ambacho hutakaa uamini maisha yako yote.
Mimi ninajielewa na najiamini, utajua na utajuta siku yako ya kuzaliwa.
Unaniita mtoto mdogo, kazi ninayoifanya wewe mimi hapa wewe unaiweza? Eh, naifanya hiyo kazi kwa sababu naiweza. Halafu mdogo wako alipenda mwenyewe kuja kwangu, so nilimuita mimi. Alafu mimi ndo mwenyewe hapa kijijini, Sijui unanielewa? Yaani nitakufanya kitu ambacho hutakaa usahau maisha yako yote. Mdogo wako sijamuita, mkalishe umweleze. Aachane na maisha yangu.
Achana na mdogo wangu, utajuta. Yaani hao watoto bana, wewe hujui, subiri utanijua, utajuta siku ya kuzaliwa kwako. Hii kijiji ndo tunaijua sisi watoto bana.
Mimi ni mzimu wako, ni mzimu wako. Sehemu uliopo sio sehemu sahihi, sehemu sahihi.
Abu, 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 mbona yuko ndani? Abdalla, mbona nakuita yani toka huko hata hauitiki? Ni nini shida?
Yaani mke wangu, hichi kijiji kimenishinda. Yaani hichi kijiji kina mauzauza ni mengi sana, yaani nashinda hata kuelewa. Yaani jana nilikuwa nimekaa hapa hivi, yaani ametokea mtu anafanana na mimi complete kabisa yani.
Ha? Anafananaje na wewe?
Alafu anakuja ananiambia ati sehemu niliyopo sio sehemu salama kabisa. Yaani mpaka nimechoka yani, sielewi nifanyeje. Yaani natamani hata niondoke zangu tu.
Ha, Abdalla mume wangu, sasa uondoke uende wapi? Hmm? Alafu kuhusu hiki kijiji, yani mimi unajua nimezaliwa hapa hapa na nimekulia hapa hapa. Kuhusu mauzauza unayeniambia, nitapambania, wala hata usiogope.
Wewe ni mwanamke tu bwana.
Hapana mme wangu, unajua mimi nimezaliwa hapa hapa, nimekulia hapa hapa. Kwa hiyo kinachokusibu nitadili nacho, wala hata usiwe na hofu kabisa. Yaani nitakipambania mimi.
Ase, sawa bwana, mimi najua. Wewe nenda karekebishe basi.
Lakini kuwa na amani kuhusu haya mauzauza, nitapambania, wala hata usihofu.
Haina shida bwana. Wewe nenda.
Haya mume wangu, kuwa na amani.
Wewe.
Saa hizi.
Mkuu ulivyoniambia ya kwamba nije kwa nikajiandaa moja kwa moja, nikajua kabisa nikwenda kufanya kazi.
Ndio umeamua kuja kwa namna hii?
Ndio mkuu, ulivyoniita kwa hiyo nikaamua kabisa nijiandae moja kwa moja nikijua kwamba naenda kufanya kazi.
Sasa basi Sikia nikwambie, nimekuita hapa ili nikuagize kwao na kina Dulla, unaelewa? Kuna mkoba ambao unawapa kiburi sana, hivyo sasa nataka ukauchukue, unaelewa?
Mkuu, wewe kabisa unajua fikra ya nguvu nilizonazo mimi kwenda kukumbana na wale watu ni vigumu sana. Kwa hiyo sasa mimi nilikuwa naomba kabisa kama kuna uwezekano muagize Lohonyo hiyo kazi.
Yaani unanipinga mimi? Yaani unanipinga mimi mkuu? Yaani mpaka nimekuita wewe inamaanisha kwamba nimejua kwamba utaweza kuchukua ule mkoba. Hivyo sasa unatakiwa uende haraka sana ukaulete, unaelewa? Haya, potea.
Anga zuri, wingu linapita.
We vipi? Mbona leo umekuja kinyonge hivyo? Unanistaajabisha kweli, sio kawaida yako. Kuna nini?
Anga zuri, wingu linapita, moyo wangu unasaka hatima.
Kila hatua, kila ndoto yangu, nikiwa peke yangu, naona kimbilio. Jua linapozama naangaza giza, hapo ndipo ulimwengu unabadilika.
Ulimwengu, ulimwengu wangu, ndoto zangu zinaruka juu, kila nyota, kila anga la bluu, ninakufuata hadi mwisho.